Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello mwana has_billion, hello mpenzi mfuatiliaji wa HBTV. Imani yangu ni kwamba uko salama na maisha mengine yanaendelea. Leo ikiwa ni moja kati ya siku za muhimu mnamo tarehe 25 ya mwezi wa 3 2020, na kusogeza moja kwa moja mpaka kwenye akaunti mama zaidi ya MBWANA SAMATTA almaarufu kwa jina la Samagoz, kama ambavyo mnaweza mkawa mnamuona kwenye hii picha akiwa amepose pembezoni ama kwenye karibia na sehemu ambayo ni ya kubarizi zaidi. Sasa tunaweza tukajiuliza kama hapa MBWANA SAMATTA yuko kwenye boat maybe ambayo iko baharini, then kama ambavyo tunaweza tukawa tunamuona, ama yuko kwenye sehemu ambayo ni karibia na hoteli. Lakini nikiangalia picha ya kwanza na nikaja kutazama picha ya pili, nagundua kwamba ni moja kati ya watu ambao wameamua ku have fun, wameamua kuenjoy kwa namna moja ama nyingine, na yuko eneo ambalo linahusiana zaidi na bahari. Of course, kama ambavyo mnaweza mkawa mnamuona, ni moja kati ya vijana ambao ni wahangaikaji, wapambanaji, watu ambao wanatamani kuiona kesho yao inakuwa ni moja kati ya siku za msingi sana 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 kwenye maisha yake. Sasa unaambiwa MBWANA SAMATTA amekuwa ni moja kati ya vijana ambao ni wapambanaji, vijana ambao wamekuwa wakihangaika kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu anamweka kwenye sehemu iliyo sahihi zaidi, lakini pia Mwenyezi Mungu anampa amani kwenye kila ambacho amekuwa akikifanya. So amekuwa ni moja kati ya watu ambao dua zake kila inapoitwa leo hazikatiki. Yaani amekuwa ni moja kati ya watu ambao unaweza kuwa unaona amekuwa akimwomba Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba anamwepusha na kila jambo. Leo hii picha inaonekana ikiwa kwenye moja kati ya misikiti mikubwa inayopatikana kule ambao unaitwa Sheikh Zayed Grand Mosque, ambayo inapatikana huko huko ambapo yeye anaishi right now. Na SAMATTA alituambia kwamba kila siku na ni moja kati ya watu ambao wanamwabudu Mungu. So hii pia ni moja kati ya siku ya Ijumaa ambaye alikuwa anawaombea watu wote wanaomfahamu ikawe siku ya heri kwa kila mmoja wao. Yeye alisema siku hii ya Ijumaa iwe ni siku ya heri kwa kila mmoja wenu, na akawa amekuja hapa moja kati ya watu ambao wanajihusisha na mpira sana nchini Tanzania. Of course sio mwingine tunamfahamu kwa jina la Haji Manara, kama ambavyo mnaweza mkawa mnaiona hii comment ambayo nimeilike hapa, anasema mwamba. So ni moja kati ya namna ambavyo amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanajihusisha sana kuwa karibu pia kuwa karibu na watu ambao wamekuwa na faida pia kwa namna moja ama nyingine. Right now tunafahamu ya kwamba MBWANA SAMATTA anaichezea moja kati ya timu kubwa sana duniani, inafahamika kwa jina la ni wale ambao mnaweza mkawa mnafuatilia sana mpira, inatumia spelling za AVFC, ambapo kwenye AVFC mara nyingi huwa ni rahisi sana wewe kuweza kugundua ni kitu gani ambacho anakuwa anakimaanisha. Yes, A inasimama for Aston, then V inasimama for Villa na F inasimama for Football Club. So kama ambavyo mnaweza mkawa mnaona ni mchezaji ambaye anachezea kwenye timu hiyo ya Aston Villa ambayo ilikuwa ni moja kati ya timu za ndoto zake kuweza kucheza nje ya Tanzania. Sasa unaambiwa right now mambo yamebadilika kidogo, kama ambavyo mnaweza mkaona kwao waliweza kupata taarifa ya CORONA kwa muda ambao kidogo umepita. Kama picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona ya kwanza kabisa, MBWANA SAMATTA amevalia maski kwenye hii picha ambayo nimeilike, amevalia maski na yuko kwenye mazoezi na wenzake. Lakini kwenye picha ambayo inafuata inamuonesha akiwa tayari yuko uwanjani na anafanya hayo mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na mechi zingine ambazo maybe zinaenda kujitokeza at any time kwa mjibu wa wao namna ambavyo amekuwa akiendesha mambo yao mengine. Sasa unaambiwa tokea mnamo hii tarehe ambapo ilikuwa ni Februari 28, leo tunakumbuka ni tarehe 25 mwezi wa 3, so ni karibia siku ambazo hazipungui 27 ambazo zimepita, MBWANA SAMATTA alikuwa ameshagundua uwepo wa ugonjwa wa CORONA. Lakini kwa sisi ambao tunaishi nchini Tanzania imekuwa ni ngumu kuweza kutambua kwamba ugonjwa ulikuwepo na watu walikuwa wameshaanza kuchukua tahadhari, kwa sababu sisi tumeipata taarifa muda ukiwa tayari umeshaenda. Lakini kwa upande wao walikuwa tayari wameshashtuka kwamba kuna kitu ambacho kinakuja.
Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, Mbwana Samatta anaendelea kutune in HB Media akiwa kule nchini Uingereza, na anaendelea na mambo mengine ya kwake, lakini pia amezidi kuweka lakini swala la tahadhari dhidi ya huu ugonjwa kama kipaumbele. Leo Mbwana Samatta ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti mama zaidi ile ya Instagram, ujumbe ambao unaonesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na huu ugonjwa na hahitaji masihara tena, hahitaji tena masihara kwenye ugonjwa wa corona. Unaambiwa kwamba ujumbe huu, ngoja usomee. Nimejikuta nacheka, lakini ndio hivyo, watu wako serious na maisha yao. Wanakwambia jamani, ukikutana na mimi popote pale usinisogelee, vinginevyo nitakupiga ngumi nyingi sana za chembe, hata kama tunafahamiana. Mimi ninajilinda na corona, kwa hiyo tutasogeleana tena ikiisha. Jilindeni jamani, na muwalinde pia wale mwapendao. Hii picha ni picha kwa hisani ya shirika la afya Mbagala. Mimi naomba nikuache uchunguze kidogo hii picha. Unaweza kuwa unaona ni picha ambayo inamuonesha Mbwana Samatta akiwa amevalia bonge la maski, yani maski Samago, sijajua ameitoa wapi, lakini amevaa bonge la maski na pembezoni yuko na gari yake ambayo mara nyingi tumekuwa tukimwona nayo, moja kati ya gari kali sana, gari za gharama, lakini ndio hivyo, amekuwa ni moja kati ya vijana wapambanaji, anastahiki kuweza kuipata hiyo gari. Na kulingana na kile ambacho alikuwa amekiandika bwana cha ukikutana na mimi popote pale usinisogelee, la sivyo nitakupiga ngumi nyingi sana za chembe, hata kama tunafahamiana, najirinda na corona, kwa hiyo tusisogeleane tena na tutasogeleana tena pale ambapo itakuwa imeisha. Lakini pia amesisitiza kwamba jamani, jilindeni jamani na muwalinde muwapendao. Lakini hii picha ambayo mnaweza mkawa mnaiona hapa ni picha ambayo nimeipata kwa hisani ya shirika la afya Mbagala. Moja kati ya watu ambao hawasahau nyumbani kwao, moja kati ya watu ambao wanapenda nchi yao, moja kati ya watu ambao popote pale alipo, mbali na kwamba anaishi na watu ambao wanaongea Kiingereza tupu, yeye huwa hasahau lugha ya nyumbani kwake. Baraka the Prince alikuja akacheka sana akwambia ha ha ha, noma sana champi. Ikawa ni moja kati ya watu ambao walikuja hapa kuweza kumunga mkono, lakini pia kumsupport kwa kile ambacho amekifanya. Watu wengine ni IMTS_Jamal akasema acha mikwala kigogo, nishapiga asari zangu lazima ukae. Akamtaga ati Samagor CC, lakini pia akaendelea na watu wengine. Samagor aliweza kuiona kaja akaweka emoji ya kucheka kama ambavyo pia unaweza kuwa unaona hapa, sehemu moja wapo ya kuweza kuenjoy kwa namna moja ama nyingine. Ray the Greatest, sijajua Ray the Greatest ni yupi huyu? Yeah, huyu ni Vincent Ray Kigos. Imebidi niende kwenye profile yake niweze kuangalia na followers wapatao 618,000. Of course ni yeye anatumia I am actor, director, CEO of RJ Company na watu wengine pia. Naye pia kwa namna moja ama nyingine aliweza kuja hapa akacheka sana sana sana, akawa ameonyesha ni kwa namna gani ambacho kile ambacho Samatta amekiongea naye pia kilikuwa kimemgusa. Lakini pia naona Samagoa alikuja akamwambia Ray the Greatest, usilete utani na corona. Corona ni kitu ambacho kipo and yeah, hivyo. Na Ibraf anakuambia imeisha hiyo. Samagoa akaja ka comment na yeye akawa ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na kile ambacho amekiongea as huyu anaitwa Ibra. Lakini pia kwa upande wa Real M Waziri anakuambia acha fujo kiboko yako Blaze Mwakinyo tu. Anasema acha fujo kiboko yako ni Blaza Mwakinyo. Blaza Mwakinyo nadhani tunamfahamu, ni mmoja kati ya wapambanaji wazuri sana. So anakuambia Mwakinyo acha anikumbatie tu nitatulia. Bwana Mwakinyo acha nikumbatie tu nitatulia. Ni kile ambacho amekizungumza yeye Samagores. Naona ameamua kujibu comment za watu. Mimi nitaishia kwenye comment chache zile ambazo ameishia na yeye kuweza comment ili tuone pia na yeye anaendelea vipi na kile ambacho watu wanakizungumza. Naona hapa Jenny Cave anakuambia take care of yourself bro. Na Samagoa anakuja akamwambia perfect, akuongea chochote, ameongea Kizungu. Samagoa akamwambia perfect, hakutaka kuzungumza naye pia Kizungu. Frida Musa alikuja hapa na nadhani Frida Musa tunamfahamu.
Amini Faridi Musa ni mmoja kati ya watu ambao wamejihusisha na masuala ya mpira sana Tanzania, anacheza kwenye timu ya Tanzania, lakini yeye pekee amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanajihusisha na mambo mengine nje ya hii timu ya Tanzania. Alikuja akasema kwamba alimtania akamwambia boya wewe. Ilikuwa ni sehemu ya utani, lakini nadhani hali ina tatizo sana. Nilisema Baraka the Prince pia alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao alikuja ka comment akasema ha ha ha, noma sana champi, na alikuja Samago akamwambia yeah, kwa kuonesha alama ya kimkono hiki ambacho unaweza kuwa unakiona, na hii hapa ndo comment pia ya Baraka the Prince. Hamidi 29 Mao alikuja akasema Diego hey, lakini pia tunafahamu ya kwamba huwa mara nyingi Baraka ana respond, lakini pia Samago ana respond. Akaja pia akarespond kwa Hamidi 23 Mao akamwambia Zizu hivyo, ikawa ni moja kati ya comment ambayo pia na yeye alikuwa ameiweka. Watu wamekuwa ni wengi. Lucas Mtweve alimwambia hey hey, huku Bongo wanachekelea tu, wanadhani ni mzaha. Samabo akamwambia kabisa ndugu yangu. Lakini pia Boy Press Media walikuja na kumwambia wakacheka tu. Kwa upande wa Samago akamwambia napiga sana mimi. So ilikuwa ni comment ya mwisho ya Samatta Goals kuweza kujibu. Wanaitwa Boy Press Media. Of course ni moja kati ya watu ambao HB nimepata airtime ya kuweza kukutana nao, lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuona kile ambacho Samago amekiandika na maisha mengine yakawa yanaendelea kwa namna moja ama nyingine. Tukihesabu watu ambao Samago ameweza kureply ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. So unaweza kuona ni watu kama 11 hivi kwenda 12. So ni moja kati ya ishara moja kubwa sana kwamba Samatta ameguswa sana na hiki ambacho kimejitokeza. Mpaka inafikia hatua ya yeye kwenda na kuhakikisha kwamba anaachia comment hapa, basi ni moja kati ya dalili kwamba Samatta ameguswa sana na kile ambacho kimejitokeza. Bwana Zbilion, hebu niambie kwa upande wako wewe, hii umeichukulia vipi? Umeona vipi? Lakini kwa upande wa Samatta yeye ameonyesha ni kwa namna gani ambavyo ameguswa na tatizo ambalo limejitokeza. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha kuna habari ambayo inawapita. Make sure kwamba umetune in kupitia HB TV masaa yote 24 na siku zote 7 za wiki. Asante, pole pia Mbwana Samatta, lakini pia poleni kwa wale wote ambao wamekumbwa na tatizo. Endeleeni kutune hapa HB TV, tutaendelea kuwapa update ambazo zitakuwa zinaendelea kujitokeza pia masaa 24 na siku zote 7 za wiki. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.